Kwa jina naitwa Batoni Anyosisi Bukuku. Naishi Tunduma lakini kazi zangu nafanyia Mlowo. Nilipigiwa simu jana muda wa saa 1 jioni nikiwa nipo Mlowo. Nilipotoka kazini kuelekea nyumbani, mke wangu alinipigia simu. Alivyopiga ile simu niliipokea. Nilivyoipokea kwenye ile simu nilichokisikia nisikia ni kilio cha mke wangu. Nilivyosikia kilio cha mke wangu hakuongea kitu chochote, bali kilichosikika pale ni sauti tu ya kulia. Nilichukua jukumu la kumpigia simu ndugu yangu ambaye ni shemeji yangu. Akaniambia niko mbali kidogo. Nilichokifanya pale nilipiga simu kwa majirani. Majirani hawakupokea simu kwa bahati mbaya. Sikukata tamaa. Nilipiga tena simu kwa mke wangu. Simu ile ilipokelewa na jirani. Jirani alichoniambia akasema tu, uko wapi? Tunakuomba huko uliko kazini, ondoka, njoo panda gari uje Tunduma. Nikachukua jukumu. Baada ya kupanda gari nilipanda bodaboda. Nikachukua bodaboda mpaka kunileta mpaka hapa. Tukio nililolikuta ni kuuliwa kwa mwanangu ambaye ndo Vanessa Batoni Bukuku. Na kilichomuua sijajua ni nini, na mwanangu sijajua amekosa nini. Sijui mwanangu amekosa nini. Mtoto mwanangu ameuliwa, yuko chini, maskari wako pale. Niangalia, nikaomba, naombeni nione tu mwili wa mtoto wangu. Akasema hapo, angalia. Nakuta tu mwanangu anatoa damu. Baadaye nikauliza maskari, akasema basi toka kwanza nje. Nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikakaa upenoni. Nilivyokaa upenoni, basi baadaye askari mpelelezi akaniita akasema jikaze, umekutana na nini na hiki kitu, shida ilikuwa nini? Labda ilikuwa na ugomvi na jirani. Nikamwambia sijaigombana na jirani hata mmoja, hata siku moja.